Kitabu cha Zaburi sura ya 9 na ya 10. Ndiyo kanisa la Mungu, tumsifuni Yesu Kristo. Karibuni sana wapendwa, naitwa Mwalimu Petro nawakaribisha katika kipindi chetu kizuri cha usomaji wa Biblia kwa njia ya sauti. Karibuni sana wapendwa, tusali ili tuanze rasmi kipindi chetu. Kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Mungu tunasema asante ikiwa leo ni siku nyingine na wakati mwingine ambao unatuwezesha kwenda kusoma neno lako takatifu. Maana ulisema hatutaishi kwa mkate bali kwa kila neno linalotoka katika kinywa chako. Tunakuomba Roho wa Mungu tusaidie kwa neno hili, tukue kiroho, kwa neno hili tujengwe, kwa neno hili tuimarike, ili sote tuendelee kuwa imara katika sifa na utukufu wa jina lako, na watu wote tuseme amen. Watu wa Mungu, karibuni sana, ambapo leo tunaenda kusoma kitabu cha Zaburi ya 9 na ya 10. Kama ndio unaungana nasi leo kwa mara ya kwanza, ukiingia kwenye channel yetu ya YouTube ya Jerusalem Family TV Mwalimu Petro na Evodia Mazwile, lakini pia katika ukurasa wetu wa Facebook wa Jerusalem Family TV Mwalimu Petro Mazwile, utapata vitabu hivi kuanzia kitabu cha Mwanzo mpaka kufikia kitabu hiki cha Zaburi na vinginevyo vingi. Hivyo mtu wa Mungu, haujachelewa. Nenda kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii upate vitabu ambavyo bado haujavipata. Karibuni sana wapendwa, leo tuendelee na Zaburi kwa kusoma sura ya 9 ambapo tutaenda kuangalia juu ya Mungu awaangusha waovu, awaokoa wanyonge. Na katika sura ya 10 tutaona juu ya yale yanayoendelea katika Mungu kuwaangusha waovu na kuwaokoa wanyonge. Tuungane na ndugu zetu wa Word Project tuanze rasmi usomaji wa Biblia kwa njia ya sauti.
Zaburi ya 9. Nitamshukuru Bwana kwa moyo wangu wote, nitayasimulia matendo yako yote ya ajabu. Nitafurahi na kukushangilia wewe, nitaliimbia jina lako, wewe uliye juu. Kwa sababu adui zangu hurudi nyuma, hujikwaa na kuangamia mbele zako. Kwa maana umenifanyia hukumu na haki, umeketi kitini pa enzi ukihukumu kwa haki. Umewakemea mataifa na kumwangamiza mdhalimu. Umelifuta jina lao milele na milele. Adui wamekoma na kuachwa ukiwa milele, nayo miji yao uliing'oa, hata kumbukumbu lao limepotea. Bali Bwana atakaa milele, ameweka kiti chake tayari kwa hukumu. Naye atauhukumu ulimwengu kwa haki, atawaamua watu kwa adili. Bwana atakuwa ngome kwake aliyeonewa, naam, ngome kwa nyakati za shida. Nao wakujuao jina lako watakutumaini wewe, maana wewe Bwana hukuwaacha wakutafutao. Mwimbieni Bwana akaye Sayuni, yatangazeni kati ya watu matendo yake. Maana mlipiza kisasi cha damu awakumbuka, hakukisahau kilio cha wanyonge. Wewe Bwana unifadhili, tazama mateso niteswayo na wanaonichukia. Wewe uniinuaye katika malango ya mauti, ili nizisimulie sifa zako zote. Katika malango ya binti Sayuni nitaufurahi wokovu wako. Mataifa wamezama katika shimo walilolifanya, kwa wavu waliouficha imenaswa miguu yao. Bwana amejidhihirisha na kutekeleza hukumu, amemnasa mdhalimu kwa kazi ya mikono yake. Wadhalimu watarejea kuzimu, naam, mataifa yote wanaomsahau Mungu. Kwa maana mhitaji hatasahauliwa daima, matumaini ya wanyonge hayatapotea milele. Bwana, usimame, mwanadamu asipate nguvu, mataifa wahukumiwe mbele zako. Bwana, wawekee kitisho, mataifa na wajijue kuwa ni binadamu. Zaburi ya 10. Ee Bwana, kwa nini wasimama mbali? Kwani kujificha nyakati za shida? Kwa kiburi chake asiye haki, mnyonge anafuatiwa kwa ukali, na wanaswe kwa hila zizo hizo walizoziwaza. Maana mdhalimu hujisifia tamaa ya nafsi yake, na mwenye choyo humkana Bwana na kumdharau. Mdhalimu kwa kiburi cha uso wake asema, hatapatiliza. Jumla ya mawazo yake ni, hakuna Mungu. Njia zake ni thabiti kila wakati, hukumu zako ziko juu asizione. Adui zake wote awafyonya. Asema moyoni mwake, sitaondoshwa, kizazi baada ya kizazi sitakuwamo taabuni. Kinywa chake kimejaa laana na hila na dhuluma. Chini ya ulimi wake kuna madhara na uovu. Hukaa katika maoteo ya vijiji, mahali pasiri humua asiye na hatia. Macho yake humvizia mtu duni. Huotea faragani kama simba pangoni, huotea amkamate mtu mnyonge. Naam, Humkamata mtu mnyonge, akimkokota wavuni mwake. Hujikunyata na kuinama, watu duni huanguka kwa nguvu zake. Asema moyoni mwake, Mungu amesahau, aufiche uso wake, haoni kamwe. Bwana, uondoke; E Mungu, uuinue mkono wako, usiwasahau wanyonge. Kwani mdhalimu kumdharau Mungu, akisema moyoni mwake, hutapatiliza? Umeona, maana unaangalia madhara na jeuri uyatwaye mkononi mwako. Mtu duni hukuachia nafsi yake, maana umekuwa msaidizi wa yatima. Uuvunje mkono wake mdhalimu, na mbaya uipatilize dhuluma yake, hata usiione. Bwana ndiye mfalme milele na milele, mataifa wamepotea kutoka nchi yake. Bwana, umeisikia tamaa ya wanyonge, utaitengeneza mioyo yao. Utalitega sikio lako, ili kumhukumu yatima naye aliyeonewa, binadamu aliye udongo asizidi kudhulumu.